Kuanzia mwakani. Akizungumza wakati wa sherehe za Jamhuri, Rais William Ruto amesema kuwa hatua hii imeafikiwa ili kupanua mipaka zaidi ya kibiashara na uhusiano.
Kama njia moja ya kurahisisha usafiri wa watu kati ya Kenya na mataifa mengine na kukuza uhusiano wa kibiashara, Rais William Ruto wakati wa sherehe za Jamhuri ametangaza kuwa kuanzia mwezi ujao Kenya haitahitaji visa kutoka kwa wageni wake.
Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya.
Rais Ruto alisema kuwa kuwepo kwa visa kunadhoofisha uhusiano wa mataifa ya bara la Afrika.
To implement this new policy, we have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform. Consequently, all travelers will obtain electronic travel authorization as they come to Kenya.
Wakati wa mkutano wa vijana wa Connect Africa mwaka 2023 mjini Nairobi, kiongozi wa nchi alifichua kuwa imekuwa ndoto yake kwa miaka 10 iliyopita kuwaruhusu Afrika kuzuru Kenya pasi na kuwa na visa. Ruto alisema uamuzi wake ulitokana na Afrika kuwa watu wamoja na ni wakati mwafaka wa bara hili kutengeneza njia yake. Tangu kuingia madarakani, Rais Ruto alipiga saini makubaliano na mataifa mengine ikiwemo Afrika Kusini ili kukubali wakazi wa mataifa haya mawili kuzuru nchi hizi bila mahitaji ya visa. Uamuzi huu unanuia kuiunganisha Afrika na kukuza biashara kwa kutupilia mbali vikwazo ambavyo vinazuia uhusiano mwema. Kenya sasa inajiunga na mataifa kama Rwanda, Benin, Ushelisheli na Gambia ambayo pia yamewaondolea Waafrika mahitaji ya visa. Brian Amwai, Look Up TV.